Mheshimiwa ambaye ni mtazamaji wa Omokenya TV mahali popote ulipo, hujambo? Natumai umzima ubuheri wa afya. Karibu katika Uchanganuzi, nikueleze vile mambo yalivyo, kisha baadaye nitakuwa nachanganua moja kwa moja. Kwa kusema ukweli halisi wa mambo, Waswahili walisema ya kwamba akufukuzaye hakuambii toka, ila tu anakuonyesha kwa vitendo. Na ikiwa kuna mwanasiasa ambaye amefukuzwa kimadharau kutoka mrengo wa upinzani ambao unaongozwa na Rigathi Gachagua, sio mwingine ila tu ni Dr. Fred Matiang'i. Katika kanda hii nataka nikuonyeshe, naomba tu uweze kunifuatilia kwa sababu hii kanda nileta chini ya dakika 10, vile Matiang'i amefukuzwa kutoka mrengo wa upinzani. Vile tunajua Dr. Fred Matiang'i ni mwana Jubilee kwa sababu aliweza kuhudhuria mkutano wa NDC katika chama cha Jubilee. Kwa nini nasema ya kwamba hatakiwi na Rigathi Gachagua na Stephen Kalonzo Musyoka? Kabla nizame kwa undani, nashukuru wote ambao mnazama hii kanda mahali popote mlipo, lakini unapoendelea kutazama hii kanda tukabidhi like. Kuna alama ya kidole hapa chini mwa kanda, bonyeza hiyo alama ya kidole kama moja ya kutukabidhi like, na ikiwa hauja subscribe na kuomba tukaweze kusubscribe. Karibu. Point number 1. Kwa nini nasema Dr. Fred Matiang'i hatakiwi katika mrengo wa upinzani ambao unaongozwa na Rigathi Gachagua? Number 1, the deputy party leader katika chama cha DCP cha Rigathi Gachagua sio mwingine ila tu ni Cleophas Malala. Aliweza kutangaza hadharani na kusema ya kwamba chama cha Jubilee ambacho sasa Fred Matiang'i ni mwanachama, ambacho huenda atatumia kuwania kiti cha urais. Cleophas Malala alisema ya kwamba kufufuliwa kwa chama cha Jubilee ni ishara tosha wanataka kufight politically ama kuleta vita vya kisiasa kwa Rigathi Gachagua na chama cha DCP, haswa katika eneo la Mlima Kenya. Tusikize what he said.
Hiyo chama ambayo inazinduliwa imekuja kuvunja DCP na umaarufu wa Rigathi Gachagua. And therefore the Mlima people, mimi naweza sema jioni nitaenda Kakamega nikule ugali yangu. Hiyo chama must be warned that kama mko kwa United Opposition, msikuje kugawanisha stronghold. Tayari DCP imeshika mlima yote, imeshika yote. Sasa mnatumwa, kama wewe ni mtu ya Kasongo umetumwa na wheelbarrow ya red, ya red, ya red, ya red, ya red. Hiyo sio chama ambayo inataka mazuri kwa party leader wetu na chama cha DCP.
Cleophas Malala huyo ni wa DCP ambaye anafuata Rigathi Gachagua, kumaanisha hawamtaki Dr. Fred Matiang'i kwa sababu anatumia chama cha Jubilee. Number 2, kwa nini nasema hawamtaki Dr. Fred Matiang'i katika mrengo wao? Number 2, Stephen Kalonzo Musyoka wakati alifanyiwa mahojiano juma hili katika televisheni ya Citizen, aliweza kuulizwa swali, uhusiano wake upo kivipi na Dr. Fred Matiang'i. Kalonzo naye aliweza kusema ya kwamba hamuelewi Dr. Fred Matiang'i, hawajazoeana kwa undani, ila tu anamzoea na anamuelewa zaidi kiongozi wa chama cha DCP Rigathi Gachagua ambaye anamtambua. Tusikize.
What would you say is your relationship with Dr. Fred Matiang'i at the moment?
I was not in Uhuru Kenyatta's cabinet when Matiang'i, I think, replaced Ruto because Ruto became big-headed and Uhuru didn't know how to manage him. So Fred Matiang'i was a de facto deputy to Uhuru Kenyatta. I didn't interact with him much. So I'm getting to understand Fred Matiang'i. I have interacted with Riggy G, and I can tell you that I've actually admired him. I admire him seriously. He has opened up to me. When we meet, he opens up.
Point number 3, kwa nini nasema Dr. Fred Matiang'i hatakiwi katika mrengo wa Rigathi Gachagua? Number 3, wakati Gachagua naye alikuwa anafanyiwa mahojiano moja kwa moja juma hili, aliweza kukiri kwamba yeye hawezi kujiweka mbele kutafutia wanaume wengine kura. Wengine wakikaa wakifikiri kwa mtandao kura ziko pale, hazipo, lazima mtu aende kwa ground. Na akasema Stephen Kalonzo Musyoka anafanya kazi nzuri ya kuunganisha Wakamba pamoja, na yeye ni kiongozi ambaye ni hard working kwa ground ikilinganishwa na wale ambao wanasubiri.
No nginya twikire bidii.
Twikire bidii ya kuruta mundu uriku uyu. Na riu ta riu ira ri ndirari Ikamba na ndona uria Kalonzo aratindika ngakena. Uguo nie niguo ndirenda kuona mundu wothe agitindika, na nie gutiri mundu turitwarana nake utaratindika. Koguo nie ndunginjira ati we utindaga uikarite gwaku mucii, gutiri wira uraruta, gutiri andu uracokaniriria, ati njira gwa ngang'ania niwe wagiriire andu matindaga makiandikaga mitandao-ini. Hakuna, ni uthii ucokaniririe andu.
Sauti hiyo ni ya Rigathi Gachagua, na kwa kusema ukweli halisi wa mambo, hapo nayo amegonga ndipo. Huwezi kaa wengine watoke waende kwa uwanja kutafuta nyama wakileta, alafu wakuambie weka kwa mdomo ukaikule na kuimeza. Haiwezekani. Ndio maana wakati tuliona Rigathi Gachagua akienda katika taifa lile la Marekani, viongozi hao wote ambao wanasema ya kwamba wako katika mrengo wa upinzani hawakuwa wanapanga mikutano hapa na pale pasipokuwa na uwepo wa Rigathi Gachagua. Hapo nayo anasema ukweli, lazima kila mtu ajitafutie, aanze kufanya kampeni hapa na pale, atembee katika kaunti 47 humu nchini kama ishara ya kuleta uhusiano wa kutafuta kura humu nchini. Hapo nayo aliweza. Ama niambie ni mkutano upi ambao uliweza kuona Matiang'i akipanga na ukaweza kufaulu? Na hiyo haimaanishi niko against him, yaani ni kumutoa kwa usingizi aanze kufanya kampeni hapa na pale, ili kila mmoja aseme anatafuta kura zake. Baadaye wataelewana nani atapeperusha bendera katika mrengo wa upinzani. Number 4 ya mwisho, mwandani wa Rigathi Gachagua ambaye ni mbunge wa eneo bunge wakilishi la Manyatta, Mukunji Gitonga, naye aliweza kusema ya kwamba anamtambua ama anatambua viongozi wawili. Mmoja, Stephen Kalonzo Musyoka, kwa sababu ameunganisha Wakamba. Number 2, anamtambua Rigathi Gachagua, ameunganisha Mlima Kenya. Hawa wengine ni kudandia katika mrengo wa upinzani. Tusikize.
Then kutoka hapo wewe useme wewe ni kigogo. Lakini for now mimi natambua tu vigogo wawili Kenya mzima. Kalonzo Musyoka ameshika watu yake vizuri na ako na support base, na Rigathi Gachagua, sababu Mount Kenya yote imekamata yeye. Hao wengine wote ni watu tu wanataka kudandia, kulia majina zao kubwa, lakini kwa ground wako zero.
Sasa baada ya kukuwekea hayo yote ni ishara tosha Matiang'i hatakiwi. Na huenda hata Eugene Wamalwa hatakiwi kwa sababu hajazungumziwa sana. Hii inamaanisha nini? Stephen Kalonzo Musyoka na Rigathi Gachagua wako pamoja katika uchaguzi ujao mwaka 2027. Huenda Stephen Kalonzo Musyoka ndiye atapeperusha bendera katika mrengo ule wa Rigathi Gachagua. Na huenda kuna uwezekano mkubwa Dr. Fred Matiang'i kuwania kiti cha urais akitumia chama cha Jubilee akiwa anaungwa mkono na aliyekuwa rais Uhuru Kenyatta. Huenda watashikana, you never know, politics is dynamic, it keeps on changing time to time. Matiang'i ashikane na gavana wa kaunti ya Trans Nzoia George Natembeya kuwania kiti cha urais. Ikiwa haya yote yatafaulu, ikiwa Stephen Kalonzo Musyoka, kwa sababu yeye amesema hawezi kuwa running mate ya yeyote, kumaanisha atakuwa kwa debe. Na Matiang'i lazima huenda atakuwa kwa debe na Ruto atakuwa kwa debe, kumaanisha tutakuwa na 3 horse race. Lakini hii inamaanisha ikiwa kila mmoja atawania, Matiang'i awanie, Kalonzo awanie na Rais William Ruto kwa sababu anatafuta awamu ya pili kuchaguliwa tena, inamaanisha hakuna yeyote ambaye anaenda kupata asilimia ile inastahili according to the constitution which was promulgated in the year 2010, 50 plus 1, hakuna yeyote ataifikisha. Kumaanisha tutakuwa na runoff, kura zitarudiwa za kiti cha urais, ili kulingana na katiba lazima kutangazwa na tume ya IEBC kama rais upata asilimia 50 nyongeza moja. Kumaanisha tukienda runoff, Stephen Kalonzo Musyoka watashikana na Dr. Fred Matiang'i sasa, ikiwa wako na ajenda moja ya one term. Wakienda round 2 watamshinda William Ruto, ama itakuwa vice versa, tuseme ni Ruto ataenda na Matiang'i ama Kalonzo kwa awamu ya pili, ili mrengo mmoja uweze kushinda. What do you think? Dr. Fred Matiang'i anatakiwa katika kambi ya Rigathi Gachagua kisiasa? Tutaniandikia katika sehemu ya maoni. Kufikia hapo, mpenzi mtazamaji, ndipo natia kikomo katika uchanganuzi wa masuala haya ya kisiasa. Tukutane katika kanda ambayo nitatengeneza hapo baadaye. Kwaheri kwa sasa. If you have not subscribed, remember to subscribe. Thank you very much.